Kitovu cha maarifa kwa mustakabali wako.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر.
Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika siku hii ni siku kubwa, siku tukufu, siku ya Idi kwa Waislamu katika mashariki za ardhi na magharibi zake. Ndani yake mna matokeo na mazingatio na kumbukumbu kwa wenye macho. Na imetangulia siku hii siku kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni siku ya Arafa, na yaliyomo ndani yake katika mambo matukufu juu ya mahujaji, nao ni msafara wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wanapomuomba huitikia, wanapomuomba msamaha huwasamehe, na hufuatia kile ambacho kwamba kwa siku hii hutukumbusha daima kwa baba wa mitume Ibrahim alayhi salam na mwanao Ismail alayhi salam na mkewe Hajar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe kwake. Wote hawa watatu ni katika ukoo mmoja, lakini wao walifanya kitendo ambacho kwamba kinaendelea kubakia tangu zama za tangu na kinaendelea kubakia kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekitaja katika kitabu chake kitukufu. Ewe Muislamu mtukufu, hakika ukoo huu ni ukoo mwema, kwani utaona baba ni mwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtoto ni mwenye kumtii baba yake kadri siku zinavyokwenda katika taa ya Allah, na vile vile mke ni mwenye kutii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili ni tokeo ambalo ni katika ukoo wa baba wa mitume Ibrahim alayhi salam, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomteremshia wahi usingizini ili atekeleze nadhiri ambayo kwamba ameiweka kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumchinja mwanawe, na hakuwa na mtoto isiyokuwa huyo, na ilikuwa wakati huo ni mzee sana, mkubwa wa umri. Pamoja na hayo, Aliitikia mwito wa Allah na kaazimia kutekeleza amri ya Allah. Na nini amri hiyo? Nayo ni kumchinja Ismail mtoto mdogo.
Leo ni siku ya Idi, tumshukuru Manani, tumshukuru Manani. Tumepewa ni zawadi, sote tufurahikeni, sote tufurahikeni. Tusiudhi wadudi, Mola wetu Rahamani, tuache na ukaidi, tukumbukeni hisani. Eid Mubarak, Eid Said. Leo ni siku ya Eid, tufurahie. Leo ni siku ya Eid, tushangilie. Eid Mubarak, Eid Said. Tunayo nyingi saada leo twasherehekea, leo twasherehekea, kuimaliza ibada kwa furaha na afia, kwa furaha na afia. Ya Rabbi tupe ziada, mema kutuongezea, turuzuku na shahada, hapo tutapojifia.
عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Tumo katika kuadhimisha Eid al-Hajj. Na tunamalizia malizia hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Kullu amin wa antum bikhair.
Wa antum bikhairi.
Naam, alhamdulillah.
Taqabbal Allahu minna wa minkum.
Barakallah, barakallah, barakallah.
Naam, Sheikh, lete maneno kidogo. Unaionaje siku yetu ya leo?
Alhamdulillah, sikukuu ni njema kabisa.
Ndio.
Allah katupa neema kubwa kabisa.
Naam.
Asubuhi kwanza tumepata kiwingu kidogo cha baraka, lakini baadaye alhamdulillah kumenyooka vizuri.
Haya.
Kwa hiyo namshukuru Allah kwamba tumepambazukiwa vizuri na Eid.
Ndio. Alhamdulillah.
Inshallah Allah atupe kheri zake na atuondoshe shari, atupe kheri katika nchi yetu, awaongoze viongozi wetu na sisi wenyewe inshallah atupe kheri.
Amin. Naam, na tuzione Idi zijazo inshallah. Naam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sheikh Salum, naam, lete neno kidogo.
Alhamdulillah. Naomba kheri tu uchaguzi huu inshallah, Mungu atupe tunayoyataka, atuletee kiongozi mwenye imani na
Amin inshallah. Amin.
Wa alaikum salam.
visiwa hivi.
Ngoja tuchukue
Amin.
Hilo ndio kubwa tunaloomba,
mfuko wa nyuma huo.
Inshallah. Naam.
Sheikh Mubarak.
Wa anta wa ana kadhalika. Allah atujalie kila la khairi, baraka, na yeye ndio mwezeshaji wa kila kitu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunamuomba neema zote zilizokuwa za khairi kwa upande wetu, Allah atuletee.
Kila kitu naam. Naam. Naam.
Za shari zote Allah
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi,
aziondoe, azipeperushe.
azipeperushe.
amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Atakabali kila ibada zetu tufanye kwa uwezo wake.
Amin. Naam, Sheikh.
Na hapa tunaye
Alhamdulillah,
Ustadhi,
akhi wetu, shekhe wetu.
dua washazisoma masharifu hapa, Sharif Salum, Sharif Mbarak, Sharif Ahmed. Kwa hiyo inshallah tunaomba kheri tu, Mungu atufanyie pesi katika maisha haya magumu na nchi yetu inshallah.
ndio. Amin.
Ikhla Insights,